Niendelee kukishukuru chama changu, uongozi wetu wa wilaya na viongozi wote kuanzia ngazi ya kata mpaka vijiji huko, na waheshimiwa madiwani kwa kipekee kabisa kwa ushirikiano ambao tunaendelea kushirikiana katika kuhakikisha tunaendelea kuchanganua na kutatua changamoto mbalimbali zinazowasibu wenzetu, wananchi wenzetu ambao wametupa imani ya kututanguliza mbele. Waheshimiwa wajumbe, kwanza nianze kwa kutoa pole Mheshimiwa Mwenyekiti. Mnamo kwenye tarehe 6/7 baadhi ya kata kama 6 zilipata mafuriko, yani mvua kubwa, nyumba baadhi zilizuliwa, lakini vile vile na baadhi ya nyumba zilibomoka kabisa. Ninatambua kabisa kwamba Mawindi pale kwenye kijiji cha Itipingi nyumba kama 5 zilizuliwa kwa ripoti ile ya kwanza, ingawa nadhani uharibifu uliendelea, lakini na kijiji cha Kangaga pale nyumba moja ilibomoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Igurusi pale kwa Mama Hawa pale Wambule wana nyumba kama 6, wakienda pale Mpolo nyumba 8 na nyumba moja kanisa lilibomoka kabisa, lakini na zahanati pale walipata maafa. Kienda kwa kaka yangu pale Maongole nyumba zaidi ya 15 pale Kapyo ziliezuliwa, lakini Luhanga nyumba moja, na tulipoteza mtu mmoja, mzee wetu aliangukiwa na nyumba alifariki. Lakini ukienda Chimala pale kuna shule yetu ile iliyezuliwa madarasa kama 3 ambayo hayana mabati tena. Lakini pale wapi hapa Luiwa, Wimba Mahango pale nyumba kama 4 na zenyewe zimepata athari. Ndugu zangu, tulikuwa katika wakati mgumu na nilipata taarifa hii nikiwa ziara ya kamati yetu ya bajeti. Sasa tulikuwa tunashauriana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Sasa tunaombaje wakati task force kubwa yote imeelekezwa kule wenzetu wa Manyara Hanang, na serikali yote imeelekeza nguvu kule, na sisi wananchi wetu wa Mbarali wamepata mkasa huu. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu kwenda kuomba ofisi ya maafa, tulikuwa tunaona aibu. Nikamwambia bwana, nyie tuandike, sisi tutaenda kulia hivyo hivyo, ingawa na sisi itakiwa tusaidie kule Hanang, lakini tukali. Lakini napenda kuambia waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tumpigie makofi Mheshimiwa Rais, lakini tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ofisi ya maafa iko kwake. Tumpigie makofi mama yetu Jenista Mhagama kwenye wizara yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, walitupokea, walitusikiliza, na jana wameshakamilisha utaratibu na pesa imefika. Kwa hiyo tuliomba baadhi ya vitu vichache kwa kujali kwamba wenzetu serikali na kazi kubwa kule Hanang. Kwa hiyo naamini ndani ya siku mbili hizi, na Mheshimiwa Jenista ametuambia kwamba anaweza akamtuma naibu waziri afike pale tukakabidhi vile vifaa kwa maeneo hayo ambayo yameathirika. CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na mambo mengi ambayo yanamkumba huko Hanang, lakini ametuangalia wana Mbarali. Kwa hiyo tutakwenda maeneo hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, kadri ya ratiba ya naibu waziri ameniambia ndani ya siku mbili hizi anaweza kafika, ili twende tukawaone wale watu. Tuliomba vifaa kidogo kwenye mabati, magodoro, vyandarua. Kwa hiyo tutakwenda kuvikabidhi kwa waathirika wale. Sasa niombe kwa maeneo yale ambayo yameathirika, sisi kama wana CCM tujitokeze kindakindaki kweli kweli, na pale tumuongelee mama yetu vizuri, ili hata siku nyingine tunaomba jingine wanasema wale watu wa Mbarali wana moyo wa shukrani. CCM oye! CCM safi! Lakini niwashukuru sana ofisi yako kwa kuendelea kunipa ushirikiano pale nilipohitaji kupita pita huku, hamkusita kunipa watu wa kuongozana kutoka kwenye ofisi yako, na mimi nimebahatika kidogo, kwa muda kidogo nilopata, nimetembea tembea huko na nimetembea kama vijiji 20 kwenye kata zetu 5 kwa kuanzia, lakini ziara itakuwa inaendelea pale ambapo tunapata nafasi, tutakuwa tunaendelea kujulishana na kuona nafasi zenu na ushauri wenu, kwa sababu pia ni msimu wa mashambani. Kwa hiyo tutaendelea kushauriana vizuri ili kuona nafasi. Basi pale tunapopata nafasi kidogo tunakimbia kimbia, lengo tuwafikie wananchi, tusikilize kero zao zile ambazo tutaweza kuzifikia tukazifanya. Na mimi ninaamini na ni mashahidi, maeneo mengi ambayo tumepita kero nyingi zimeshaanza kufanyiwa kazi. Kule kote nilikopita wataniambia hao wazee wangu wa Mwanavala huko tayari changamoto zimeanza kufanyiwa kazi.
Baba yangu Baraka pale zahanati yetu ile tayari wanaenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo maeneo mengi tulikopita huko machangamoto yale tulikaa, manake nilipopita huko nilienda kukutana na wataalamu wetu wote wapo halmashauri, na tulijaribu kuangalia zile changamoto baadhi kwenye vijiji hivyo 20, na kiukweli wanatupa ushirikiano mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana wataalamu wetu, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, naye amekuwa ni mwepesi, ukimwambia jambo naye amekuwa ni msaada mkubwa, lakini hata mkoani pia jambo ambalo likiwa linahitaji kwenye consultation ya mkoa, naye mkuu wa mkoa amekuwa mwepesi na amekuwa akitupa ushirikiano. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuendelee kushirikiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini tukimaliza tutakuwa tunaendelea taratibu kuwafikia watu na changamoto zao kuzisemea zikapata ufumbuzi, basi CCM yetu itaendelea.